Umeolewa?
Are you married?
Hapana.
Hujaolewa?
Ndio.
You're not married.
Hujaolewa?
You're not married.
Hujachukuliwa?
You're not taken.
Hapana.
Umeachwa?
Ndio.
You're left.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Nahitaji neema yako.
I need your grace.
Number 1.
Cha kwanza,
Usitengeneze giza
do not create darkness in your soul.
kwenye nafsi yako.
Ndio.
Hata kama kuna mabaya yanayokutokea, bado wewe ni mwanamke na unahitaji kuishi maisha yako halisi kama mwanamke.
Even though they are evil that occurs unto you, you're still a woman. And you need to live your real life as a woman.
Sijui umenielewa?
I don't know if you understand.
Nimekuelewa.
Kwa sababu umetengenezewa tokeo.
Because you're created unto an event.
Baada ya kutengenezewa tokeo, ukaongea maneno magumu kwa uchungu, kana kwamba unaweza kuishi mwenyewe
After that scenario, you spoke hard words in bitterness, as if you can live yourself
na maisha yako ikaenda.
Ni kweli.
and your life moves on.
Si lazima niolewe,
It's not a must I be married.
ni lazima uolewe.
You must be married.
Amen.
Kinachokukosti ni kesi ya mama yako.
What costs you is your mother's case.
Yes, ni kesi ya
Ndio.
It's your mother's case.
mama yako, ni maamuzi aliyofanya mama yako bila kujali kitu chochote, ndicho
The decisions that your mother took without considering anything.
Ni kweli.
kinachoweza kuja kukukosti wewe.
That is what is costing you right now.
Na haya maamuzi sasa yamekuja kuondoa kitu kinachoitwa favor
And these decisions now have come to remove something called kibali onto your life.
kwenye maisha yako. Umeelewa vizuri?
You understand me?
Nakuelewa.
Imekuja kuondoa nini?
Favor kwenye maisha
I've come to
Kibali.
yangu.
remove something called favor.
Lakini sasa wewe changamoto yako, baada ya kupigwa bomu ukajikuta una sign kwa maneno ya kinywa chako.
Now your challenge is this. After you're stricken, you find yourself signing out with the words of your mouth.
Mungu ananiambia mwambie hivi, hiki kitu kwanza lazima akatae,
God is telling me to tell you that she must reject this thing first,
ndio nuru yake irudi katika maisha yako.
so as a light can be restored
Kweli.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Unaona mkono?
in your life. You see this hand?
Ha?
Ndio.
Eh?
Nauona.
Ilikuwa inashikwa na watu wa kimataifa.
It was held by international people.
Ni kweli.
International.
Ni kweli nilipokuwa nafanya.
Eh?
Ni kweli.
Eh? Ni kweli nini?
Niko Wizara ya Mambo ya Ndani.
Prophesy, man of God. You missed nothing at all.
At all.
So what?
Nini sasa?
Unachohitaji kwa Mungu.
What you need from God.
Dada,
Sister,
Ndio.
unanifahamu?
do you know me?
Hapana.
Ushawahi kuniona?
Have you ever seen me?
Sijakuona, nilikuona Facebook nikiwa hospitali, ndo nikafuatilia kanisa juzi, wakaniambia jana hamna huduma, nikaja leo nimtokea hospitali.
Umetokea hospitali.
Ndio.
You're from hospital.
Hospitali urudi.
You're not going back to hospital again.
Amen.
Na mengine
And others
yanawezekana.
are possible.
Mengine
And others,
Yanawezekana.
yanawezekana. Damu yako kuna watu wanataka.
your blood, the people who demand of you.
Ya, maana nimekuwa nafanyia operation mara kwa mara.
Eh? Aurudi hospitali. Nikikwambia urudi nielewe.
You are not going back to hospital.
Ndio.
Sawa? Sio operation mara kwa mara. Kuna watu navyoongea wanaitaka damu yako.
No frequent operation. The people as I speak, they want your blood.
Ni kweli.
Lakini kabla sijawashughulikia hawa watu, nataka kwanza nimalize kesi ambayo imetengeneza hati ya wao kuja kukuchukua.
Before I deal with these people, I want first to finish the case that has created a certificate of them coming to take you.
Sawa.
Baba jirani yako usipigane na wachawi.
Tell your neighbor, don't fight with each neighbor.
Watafute kwanza waliomwalalisha katika maisha yako.
Look for the ones who
Oh yes, my
Mpe Yesu makofi.
have the right in your life.
glory to Jesus.
Nisikilize vizuri.
Listen carefully.
Haunijui, lakini ukinielewa maisha yako itabadilika cha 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 cha.
You do not know me. But if you understand me, your life will be transformed
Amen.
Ushawahi kuona mvua imenyesha afu ikabadilika nje?
sharp. Have you ever seen rainfall and the land has changed quickly?
Eh? Yaani inapiga tu ta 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 alafu unashangaa
You just find greenish.
mawimbi yanaondoka. Mpe Yesu makofi mazuri.
Oh, make a good clap for Jesus.
Nisikilize.
Listen.
Nisikilize.
Listen.
Hospitali urudi.
Hospital. You won't be
Amen.
Na damu yako hawatawahi kuipata.
back again. And your blood, they will never get it again.
Amen.
Umeelewa vizuri?
You understand me?
Na kuolewa utakuja kuolewa.
And you'll be married.
Amen.
Na utaolewa kiinternational.
And you'll be married internationally.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Lakini lazima akubali ukweli.
But she
Ndio.
Hebu sema Yesu nisaidie.
must accept the truth, say Jesus.
Yesu nisaidie.
Ukweli nao taka ukubali ni huu hapa.
The truth that I want you to accept is
Lazima utengue maneno ya kinywa chako, kwa sababu yamewapa nguvu maadui zako.
you must undo the words of your mouth, because they have given power to your enemy.
Unaelewa vizuri eh?
You understand me?
Na kukubali kumsamehe aliyekuvuruga, kwa sababu haukuwa hivyo.
And agree to forgive the one who has confused you, because you was not like that.
Sawa?
Ndio.
Mengine nitakushauri baadaye, lakini haya lazima kwanza ukubaliane
Other things I'll counsel you later. But this one you must
Nayo.
navyo, kwa sababu shida yako moja, wasichotaka ni hiyo nyota ya kibali ulio nayo.
agree with, because your problem is what they do not want is that favor star.
Kwa sababu hii nyota inakusababisha wewe upite kwenye maeneo ambayo hata kama una taaluma yake.
Because this star makes you to pass in areas that even though you have no its career, you pass through it.
Yeah.
Hiyo ndio shida.
That's the problem.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus,
Sasa mimi nimeumbwa kwa sababu ya kushughulika na vitu kama hivi.
God created to deal with such things.
Ndio.
Pe Yesu Kristo makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Ongeza makofi mazuri kwa Yesu.
Those hands for Jesus.
Uko tayari nikusaidie?
Niko tayari.
Are you ready to be helped?
Ha?
Niko tayari.
Utakuwa tayari kusimamia ninachokwambia
Will you be ready to stand on one
Amen.
ili wasirudi kukuchukua tena.
so as they
Amen.
Njoo.
cannot be back to take you? Come.
Father, thank you for your grace.
Baba, asante kwa neema yako.
Kila kilichopandwa katika nafsi yake leo ni mwisho.
Whatever that is planted unto a soul, today is the end.
Nimekataa kama nabii
I reject it as a prophet.
na ninaleta damu ya Kristo kama dhamana ya maisha yake.
And I bring the blood of Jesus as the value of our life.
Ninaweka juu ya hati ya msingi wa mashtaka ya uharibifu na mauti iliyoko juu yake.
I place on the certificate of the foundation of the condemnation of death that is upon her.
Ninakamata sheria zao na kuziweka chini ya miguu yangu kuanzia sasa.
Capture the Lord and place them under my feet from this minute.
Mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Ninaamuru kila kilicho cha kwao kirudi, na nyota yake ninairudisha madhabahuni mwa Bwana.
I command what their possession to go back to them and let us start be restored unto the altar of God.
Njoo jina la Yesu.
Come back.
Pe Yesu makofi.
Make a good clap for Jesus.
Hiyo makofi haitoshi.
Those hands are not enough.
Thank you Jesus.
Sante Yesu.
Naomba anoint.
Bring anointing.
Leta mafuta, fanya haraka.
Bring the anointing quickly.
Sema Yesu wangu.
Say, my Jesus.
Nyosha mkono.
Raise your hand.
Thank you Jesus.
Sante Yesu.
Nisikilize, adui zako wametega hichi kitu.
Listen. Your enemies have snared the thing.
Sawa eh?
Ndio.
Wametega hichi kitu.
We together.
Kuna kitu walichotega kwenye kichwa ambacho kinashuka kinakuja kwenye moyo.
They have snared the thing. There is something that's snared on your head that comes to your heart.
Ha?
Ndio.
Kama pressure fulani, hasira.
Like certain
Ndio.
Ikisha kuwa hivyo lazima kila kitu kivurugike.
when it's so, things must be scattered.
Ndio.
Kutoka leo hawatakupata tena.
From this, they won't get you again.
Unaelewa vizuri?
You understand?
Amen.
Nenda katengeneze maneno ya kinywa chako madhabahuni mwa Bwana. Mwambie Yesu, chochote nilichokataa kwamba sikitaki, leo nimekubali, kwa sababu nimegundua mimi ni kazi ya mikono yako.
Tell Jesus, whatever that I've rejected, that I today because I've recognized I'm the work of your hands.
Nenda pale.